Alright, cool.
So Diamond Platnumz one more time back kwenye headlines, yeah? And naweza nikasema huu mwezi umekuwa ni mwezi mzuri sana kwa Simba la Masimba, na hii ni baada ya kufikisha watazamaji bilioni 3, yeah, kupitia mtandao wa YouTube na kumfanya kuwa msanii wa pili mwenye watazamaji wengi waliopo Sub-Sahara Africa.
Haujui. 3 billion. Total, yes, total views. Sub-Saharan, yeah.
Yeah.
Lakini wa kwanza kwa Eastern Central Africa.
Yes, of course. It's yeah.
Yeah. Yeah.
Exactly. So nitaenda real quick na hii list, au sio? Number one tuna Burna Boy ambaye ana 3.3B, au sio? Anafuata Diamond Platnumz ambaye ana 3B. Then watatu ni Wizkid ambaye ana 2.3B. Umeona?
Mbali sana, gap kubwa sana.
Mbali, kamwacha gap kubwa sana.
Yeah.
Alafu mind you, Burna Boy ana 3.3.
Ana 3.3. Yani hizo.
Diamond ana 3 kamili. Yani a small gap walioachana.
Yani hapo, yeah. Padogo
Alafu Wizkid ana 2.3.
2.7 2.3.
Yes, yani amemwacha hapo 700 yote, au sio?
Yani 700. Yeah. Yeah.
Anafuata Fally Ipupa ambaye ana 2.2B. Hajaachana sana na Wizkid.
Ana 800.
Yes, alafu anakuja Rema ambaye ana 2B. Nao pia hawajaachana sana.
Atulie, maanake kamwacha 1B.
Yeah. Alafu anakuja Davido ambaye ana 1.9B.
OBO
Yeye ameshika nafasi ya sita katika hii list.
1.1, iko na gap hapo ya 1.1.
Yeah. Alafu wa saba ni CK ambaye ana 1.6B. Then number 8 ni Mr. Flavour ambaye ana 1.4B.
Flavor. Flavor kama hayupo vile.
Yeah. Alafu wa tisa ni P Square ambaye ambao wao wana 1.3B.
Kama wapo hivi mablo. Okay. Sio mbaya.
Kama P Square.
Yeah, sio mbaya.
It's so powerful mkiwa mnafanya kazi pamoja.
Yeah. Pamoja.
You get it? Hapa hakuna Peter wala hakuna Paul.
Shout out to them. Shout out to Lion, by the way, anaendelea kuonyesha ukubwa wake.
Oh yeah. And then namba 10 ni Rayvanny, Vivani Boy ambaye ana 1.2B.
Oh, Viva ni boy. Okay.
Kwa hivyo Tanzania tumeingia mara mbili katika hii list.
Mara mbili. Yeah, which is good.
Exactly. So tukija on the other side, Diamond Platnumz as we're speaking kwenye mahojiano na Billboard jijini New York nchini Marekani amezungumza masuala mbalimbali zaidi kuhusu muziki wake kiujumla, au sio? Jana tulikuja na story hapa kwamba amefanya interviews tofauti tofauti nchini Marekani kuelekea katika Summer Jam show yake ambaye ni siku ya leo, si ndio?
Yes, tumeona activations nyingi kule. Yeah. Yeah.
Ni siku ya leo. So Diamond katika interview hii amejibu swali aliloulizwa kuwa kutokana na kuibuka kwa wasanii wengi wa Afrobeats, yeye anawezaje kujitofautisha na kuendelea kusimama kama kinara katika muziki hapa Afrika, ambapo amedai ya kuwa najua kuna wasanii tofauti Afrika, lakini ninaweza kusema mimi ndio msanii pekee Afrika ninayeweza kufanya muziki aina yote kutoka Afrika, au sio? Ukija kwenye muziki wa piano nimo, nina ngoma za piano kali sana. Ukienda Congo, Francophone pia ninazo. Ukienda Niger, Afrobeats ninazo kali sana. Na ukija Bongo Flava ndio nyumbani kabisa. Haya ni maneno kutoka kwa Diamond Platnumz ambaye amefanya mahojiano haya kuelekea tamasha kubwa la Summer Jam ambalo of course anaenda kutumbuiza siku ya leo tarehe 20 mjini New York, New Jersey huko nchini Marekani. So it is what it is, au sio?
Congrats, by the way, nilikuwa nasema kwa Lion kwa kuendelea kupata viewers wengi, like 3 billion is not a joke, lakini pia kwa show ambayo anaenda kuifanya leo, na I hope tunaenda kuionyesha dunia kwamba namna gani ambavyo wasanii wa Bongo Flava na muziki wetu una power na una nguvu kiasi gani. Hiyo ndo hope pekee ambayo mimi niko nayo. Kwa hiyo dunia inaenda kushuhudia ukubwa wa muziki wetu leo, so better be ready for that.